Hesabu.
Hesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaendelea kusisitiza kuwaambia wanafunzi wake, akasema amri mpya inawapa, pendaneni. Umenielewa?
Amen.
Akasema hivi, kama mtu asipokuwa na upendo, ina maana huyo sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kumbe sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunatakiwa tufanyaje?
Tupendane.
Tupendane. Upendo upo wa aina nyingi. Hebu nenda ukasome kitabu cha Isaya 41.
Mstari
Nivumilie kidogo, vumilia kidogo.
Mstari wa ngapi?
Hebu nenda uanzie mstari wa 3 mpaka wa 11. Tuone ule upendo. Hapo Yesu anatukumbusha tulikuwa na nini na nini na nini na sasa imekuwaje. Nenda ukasome hapo kuanzia mstari wa 3
Mstari wa 3 unasema,
au anzia wa 4.
Wa 4. Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Mstari wa 5. Visiwa vimeo na
Visiwa vimeona.
Vimeona. Aha. Visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja. Mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Amen.
Mimi napenda nikisema Bwana Yesu asifiwe, tuitikie amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri yoyote akisema Bwana Yesu asifiwe, akiona kimya sana, oh, watu walishaondoka hapa. Hapa zimebaki miili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa zimebaki nini?
Miili tu.
Lakini nafsi hazipo.
Hazipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu umesikia hii Isaya? Isaya anazungumza anasema hivi. Mimi nitaanzia hapa. Anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake.
Ndio.
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri kama humpendi ndugu yako utamwambia hivi?
Hapana.
Ili nalo nenda tu utajijua mwenyewe, acha liende hapo. Unajua kabisa kwamba wamempangia hiki. Sasa angoja tu liende likanani. Kwa sababu gani? Hauna upendo ndani yako. Umenielewa?
Ndio.
Hauna upendo nini?
Ndani yako.
Hauna upendo ndani yako. Na kinachosababisha mtu ukose upendo ni nini? Hakuna ambaye hapendi upendo jamani, si ndio? Wote tunapenda upendo. Tunapenda kupendwa, kupendwa raha. Kupendwa nini?
Raha.
Raha. Ukifikiria Yesu alitupenda sisi, akamtoa mwanawe, Mungu alitupenda sisi, akamtoa mwanawe wa pekee, akaja ulimwenguni, akaja kutufia nini?
Msalaba.
Dhambi zetu. Huo ni upendo, si ndio kitu kama hicho? Je, leo wewe unaweza ukafa kwa ajili ya mwanao? Unakuta mwanao ameshikiliwa hivi, bastora inamwangalia yeye. Utasogea utasema mwacheni mtoto wangu niueni mimi. Sana utaenda pembeni ujibanze useme hebu ngoja kwanza, afu unakataa acha. Hata kama kweli unampenda sogea ile bastora kupiga wewe mwanao awe hai. Kwa hiyo ni Yesu peke yake ndio alikuwa na nini? Na upendo.
Upendo.
Yesu peke yake ndiye alikuwa na nini?
Na upendo.
Na upendo. Anasema hivi, akamwambia ndugu yake. Ndugu yake. Akamwambia uwe na moyo mkuu. Akasema bado, akarudi tena akasema seremala naye. Umenielewa? Akamtia moyo. Seremala naye akamtia nini?
Moyo.
Moyo. Akamtia moyo. Mfua nini? Dhahabu. Kwa hiyo kumbe hawa watu walikuwa wanatiana nini?
Moyo.
Moyo. Na kutiana moyo, hawakutiana moyo kwa sababu walikuwa wana chuki. Walitiana moyo kwa sababu walikuwa na nini? Wana upendo.
Na upendo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana upendo. Saizi watu walipokuja wakaangalia hii madhabahu ilivyopendeza, si ndio kitu kama hicho? Kuna mtu alisema amefanya nani? Amefanya niko. Hawa watu ni wachache. Lakini angalia walichokifanya. Si ndio kitu kama hicho? Lakini angalia walichofanya. Hawa watu wana upendo sana. Bila upendo, maana umoja, mshikamano, uvumilivu, sijui nini, vyote vinaletwa na nini? Na upendo. Upendo unaona vileta vitu vyote pamoja. Kumbe sisi tulivumiliana. Kuvumiliana jamani ni kazi. Mimi mapungufu yangu yote mnayajua, si ndio kitu kama hicho? Lakini mpo tu mnanivumilia. Tunasema sasa tutampeleka wapi? Acha tu tumvumilie. Kumvumilia mtu ni upendo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kama hauna upendo unasema bwana liachage tu, mimi nimelichoka. Umeona kitu kama hicho? Ukimsikia mtu alikuwa anakupenda, alafu baadaye akasema mimi nimechoka. Unajua wote tayari upendo ndani yako umefanyaje? Umeisha kwako. Tunaelewana kitu kama hicho?
Amen.
Na shetani ni mjinga. Sehemu moja. Akishaona vitu vyote hivi tumevikamilisha, yani vitu vyote vile ambavyo Yesu anataka tuvikamilishe ili tuwe wanafunzi wake, si ndio? Akishaona kimoja umekitoa, hapa hapa ndipo anapopata nini? Mpenyo wa kuingia ili kukuharibia kile na vile ambavyo ulivyo navyo. Akishaingia pale anaangalia sasa huyu ni mfanyaje? Maana kampenyo ameshafanyaje? Ameshakaachilia. Ngoja sasa nicheze mchezo. Ndipo ambapo kwanza anakamata ufahamu wako, anakamata nafsi yako. Akisha vikamata vile vyote, anakuendesha sasa anavyotaka. Anakuendesha
taka.
Utakuwa leo na kesho unamwona baba na mama hapo wamekaa wanaongea. Unajua. Hata wanaongea tu bwana nijambie. Leo na kesho unaniona mimi na mama mdogo tumekaa hapo, labda tu tuko tunafunua maandiko, tunasoma, wamenitenga. Unaona? Kwa sababu gani? Shetani alishapenyesha, akaweka lile roho ndani yako na kukawa ni wa kuhisi tu. Unahisi tu kwamba hivi hawa hivi utafute kanisa.
Hawanitaki.
Nitafuta nini?
Kanisa.
Hili kanisa sio la kwangu hili.
Hawanitaki hapa.
Kuna sehemu umeacha nini?
Mpenyo.
Nakwambia haya kwa sababu upande wangu yalishawahi kunikuta.
Amina.
Siwezi kuzungumza kitu ambacho hakijawahi kufanyaje kunikuta. Mpaka uwe umeiva sana kiroho, uwe ni mtu ambaye unayasoma maandiko na kuyaelewa, ndipo ambapo utashuka, mbona mimi sikuaga wa hivi? Hii hali imekuja, nimevamiwa isee. Ndipo sasa unaanza habari ya na kama unaweza kujua umevamiwa, je, unajua na kujinasua? Jibu linakuja. Kama hujui kujinasua, wewe umeenda. Utakuwa unatoka leo AIC. AIC bwana.